Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini IGP Simon Sirro amesema amepungukiwa na watendaji baada ya makamishna wawili wa polisi kustaafu kazi kwa mujibu wa sheria. Sirro amewataja makamishna hao kuwa ni Clodwig Mtweve aliyekuwa upande wa utawala na fedha na Alice Mapunda waliostaafu hivi karibuni. Mkuu huyo wa polisi ametoa kauli hiyo Ijumaa ya Mei 11 wakati wa hafla ya kuaga makamishna hao iliyofanyika chuo cha mafunzo ya polisi Kurasini wilayani Temeke.
Nimepungukiwa sana kwa sababu hao walikuwa wanaongeza nguvu na tija ndani ya jeshi. Kwa hiyo tumepata pengo, kwa maana kamishna Mapunda anaondoka, kamishna Mtweve anaondoka, ingawa waliondoka kabla. Lakini siku ya leo pia, pamoja na kwamba tumepungukiwa, ni furaha kwetu, kwa sababu ninaamini kustaafu alafu kaagwa kwa namna hii kwa vigeregere sio jambo la kawaida, kwa sababu wote tunajua ukishakuwa mtumishi wa umma unaweza usifike siku ya leo ukafa, unaweza ukafukuzwa, au lolote linaweza likatokea. Lakini kitendo cha sisi kuwaaga wenzetu wamefanya kazi kwa uaminifu mkubwa, hii inatupa nguvu na moyo kwamba tuko pamoja na wao. Lakini tumejifunza nini kutoka kwao? Kwamba swala la utii, swala la nidhamu kazini, swala la kutimiza wajibu wetu, swala la kuheshimu watu, swala la kuheshimu mali ya umma, swala la kuheshimu muda ni swala la msingi ambalo linaweza kufikisha huku tuliko.
Kwa upande wake, Kamishna Mtweve amesema kufanya kazi kwa uaminifu na kutoka salama ndani ya jeshi la polisi ni jitihada zinazotakiwa.
Kufanya kazi ndani ya chombo hiki na ukatoka salama, nadhani jitihada za pekee zinatakiwa na ambazo tumezifanya katika kapasiti mbalimbali, na tulijitahidi kufanya kwa uadilifu na uzalendo wa hali ya juu.
Kamishna Alice amesema kuagwa kwa heshima ni tunu kubwa kwake na ana kila sababu ya kumshukuru Mungu, na aliwatakia kila laheri katika utekelezaji wa majukumu yao ya kila siku.
Kwa wanaobakia katika jeshi la polisi, niwatakie kila laheri katika utekelezaji wao wa kazi za kila siku. La msingi tu ni kufanya kazi kwa weledi, kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa ambazo ndio miongozo ya kila siku katika utendaji wa majukumu yao ya siku. Lakini vile vile niwatie moyo tu kwamba uraiani kuko vizuri. Maisha baada ya kustaafu unayaandaa ukiwa kazini. Kwa hiyo ni vyema kujua kwamba kuna kustaafu na kuandaa maisha baada ya kustaafu. Lakini askari huwa hastaafu, anakosa ofisi ya kufanyia kazi. Askari atabakia kuwa ni askari katika maisha yake yote mpaka kufa, kwa sababu hamna urahisi wa kuacha kuwa mlinzi na mtu wa ulinzi na usalama katika maeneo utakayokuwa unaishi.